Asante, asante sana. Kwanza niruhusu nitumie kama sekunde 30 jambo moja. Niliposema reforms, sio kwa maana reforms, kwa tafsiri yangu mimi, sio kwamba tuanze na reforms. Neno key, yani key sio neno to begin with or to start with. Tafsiri ya kwamba reforms ndiyo inayotoa matokeo ya reconciliation and resilience. Tunakwenda kwenye reforms. Huwezi ukakimbilia kwenye reforms kama huja reconcile. Huwezi ukapata better reforms kama hamjatengeneza ustahamilivu. Kwa hiyo sio kwamba reforms ni bora na ndio ianze reforms. Katika mapito tuliyopita hamwezi kukaa na kuamka mkasema sasa tunajadili mabadiliko wakati hamjajenga hata hulka ya kuridhiana, ya kusameheana, ya kuvumiliana. Sasa nafikiri lile neno nililotumia ni key, key kwa